Jitihada, kasi, nguvu pamoja na upambanaji wa Young Africans sasa hivi unaelekea kuvurugwa na kuonekana kwamba ilikuwa tu ni kazi bure. E bana, hivi ni vichwa vinavyozidi kulindima na kuzungumzwa kwenye majukwaa mbalimbali mitaani. Mashabiki wamekuwa wakiumizwa na timu ya Young Africans kutofanya vizuri, na hii skendo mpya na jambo jipya ambalo limekuwa kama bumbuazi hivi kwa mashabiki wote wa timu za soka za hapa nyumbani, inayosemekana kwamba timu ya Yanga iliweza kukumbwa na kasumba hii nzito ya kutumia madawa kwa kupitishana sindano, yani kwa njia ya injection, yani kujidunga sindano ambazo zitawafanya wachezaji wao wawe na power, nguvu zaidi ya kuweza kuhimili na kupambania zaidi. Sasa hii yote imeweza kuibuka mara baada tu ya mtanange wa Yanga, na katika vyumba vile vya maandalizi ama vyumba ambavyo washabiki pamoja na hawa wachezaji muhimu kabisa huaga wanavitumia, yani nazungumzia zaidi kwa namna ambavyo timu ya Young Africans ilivyoweza kuondoka, palikutwa baadhi ya mabomba ya sindano ambayo moja kwa moja yalivyotazamwa na kufanyiwa utafiti yalijulikana ni mabomba ya sindano za kujiongezea nguvu pale ambapo wachezaji wanakuwa wanahitaji nguvu extra. Sasa kitu hiki hakijathibitishwa tayari moja kwa moja kwamba ni kweli wachezaji wa Yanga wanatumia madawa, lakini kutokana na jinsi ambavyo timu pinzani tumeona na baadhi ya viongozi wa timu hizo kama vile Ahmed Bin Ali ameweza naye kuligusia swala hili na kuleta masahara katika swala hili, kitu ambacho watu wengi pia wameweza kusanuka na kuhisi labda inawezekana kuna ukweli ndani yake. Tutasubiri kuona namna ambavyo uongozi na taasisi lakini mamlaka husika za klabu ya Yanga zitaeleza nini, lakini pia na TFF tunasubiri, Tanzania Football Federation tunasubiri nao pia watakuja na maoni yapi ama watatoa suluhisho lipi katika haya ambayo yameweza kuzungumzwa sasa hivi ikiwa ni kama tu skendo, na tunasubiri kwa hamu zaidi tupate kuelewa nini kitakachozidi kujiri. Nawe kama shabiki usikae mbali nasi, hakikisha una subscribe ili usipitwe na habari zote za michezo na burudani pale ambapo tu tunazipata kwa wakati na wasaa husika. Mimi niseme tu kama bado huja subscribe basi subscribe, like pamoja na kushare video hii kwa wadau mbalimbali, nao pia waweze kupata jumbe kama hizi za kimichezo zinazoendelea kuzidi kutapakaa mitandaoni.